Naam, nadhani mtazamaji wa Trend TV utakuwa unakumbuka kwamba moja kati ya habari ambazo zilitrend sana mitandaoni ni kuhusiana na issue ya tetesi za Shakib Chams kuachana na Zari the Boss Lady. Nadhani hiyo ni moja kati ya habari ambazo ilikuwa zinazungumzwa sana katika mitandao ya kijamii na hata Juma Lokole alizungumza hiyo katika kipindi cha pale Wasafi FM, katika kipindi cha Mashamsham, moja kati ya vipindi ambavyo watu wengi sana waga wanavifuatilia kwa ajili ya kudadavuliwa mambo ya undani kabisa kuhusiana na baadhi ya vitu ambavyo vinaendelea katika mitandao ya kijamii hususan kuhusiana na celebrity lifestyle. So kitu ambacho kimetokea bwana ni kwamba Shakibu, tunafahamu kwamba Shakibu bwana ni mpenzi wa Zari kwa muda mrefu na inasemekana kwamba ameshafunga ndoa, wana ndoa yao waliifunga kisirisiri na tulishuhudiaga picha tu. Sasa baada ya hapo ni kwamba wamekuwa wako on and off katika mahusiano yao. Kuna muda wanakuwepo pamoja, wanakuwepo katika mahusiano official kabisa, and then kuna muda wanatengana, kuna muda wanarudiana, kuna muda wanatengana. Yani hizo on and off zimekuwa ni nyingi sana. Sasa hii imepelekea sometime ukiona kwamba mtu hajamfollow mwenzio, unajua kabisa tayari wameshatibuana, na wakishatibuana lazima tu kuna dalili huaga zinaonekana. Sasa hivi karibuni kuna hiyo situation ilionekana kwamba Shakibu alimunfollow Zari, Zari naye pia akamunfollow Shakib, kitu ambacho kikaeleweka hivyo, lakini pia tumeonaga tumezoea kuona kwamba kwa mujibu wa Juma Lokole anasemaga kwamba Zari akienda sehemu lazima anaendaga na Shakibu kama mpenzi wake, unaelewa. Lakini this time around ni kwamba Zari alienda kuhiji, lakini Shakibu hakuwepo, yani alienda Umra nadhani, lakini Shakibu hakuwepo, kitu ambacho kimepelekea watu wengi sana kuanza kuspeculate kwamba hawa wawili bwana tayari penzi au ndoa chali, yani kwamba wameshaachana kwa namna moja au nyingine. So lakini at the end of the day ni kwamba tukaja tukapata habari kutoka kwa Shakibu mwenyewe, aliweka kupitia ukurasa wake wa Insta, kupitia ukurasa wake wa Snapchat aliweka picha ambayo ilikuwa inamuonyesha yuko yeye na Zari. Umeona eh? Lakini ukachana na hilo pia Zari naye pia akaja akaposti picha yake yeye na Shakibu akaandika kwamba "Can't wait to see you my husband and tell him I have missed him. My head hurts", akiwa anamaanisha kwamba nimekumisi. Zari ameandika hivyo kwamba amemisi husband wake, lakini pia na umwambie pia nimemisi pia, nadhani alikuwa anazungumzia mambo mengine, unajua tena Munde Kazongo. And then akaendelea hapa kusema kwamba kichwa chake kinamuuma, alafu akaendelea kusema kwamba "I broke my nail", yani nimevunja kucha. "I don't feel like cooking", sijisikii kupika. "I think I have anemia", nahisi kama vile nina minyoo. "I need a hug", nahitaji kukumbatiwa. "16 days ago he hurt my feelings. I need a holiday." Siku 16 zilizopita aliumiza hisia zangu na nahitaji kidogo kufurahia. Alafu akaendelea kusema kwamba and he better eh. Haya bwana, akamalizia kusema kwamba "I want small things", yani anataka vitu vidogo vidogo. Kwa hiyo anataka akutane na Shakibu, yani amemiss. In short ni kwamba hapa Zari alikuwa anadeka kwamba amemiss Shakibu, hajaonana naye muda mrefu, anamwambia kwamba amevunja kucha, amemiss vitu vingi kutoka kwake na anatamani akumbatiwe naye na vitu vingine kibao. Umeona bwana eh? Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho Zari ameposti kupitia ukurasa wake wa Snapchat kama vile kumuumbua Juma Lokole alichokuwa anakisema katika kipindi pale Wasafi kwamba yani Shakibu na Zari wameachana baada ya kuonekana kwamba kila mtu amemunfollow mwenzie, alafu Zari yuko Uarabuni, Shakibu yeye yuko China, mpaka Juma akasema kwamba Shakibu amekuwa winga huko China baada ya kuachana na Zari. Sasa Shakibu naye pia leo amekuja kutia neno kupitia ukurasa wake wa Instagram pale juu katika Insta story amekuja kuweka peji tatu akiwa ana explain swala hilo. Shakibu ameandika hivi, nataka nikusomea hapa taratibu, alafu niwe na kuelezea kwa Kiswahili kwa sababu Shakibu huyu ni Mganda na anatumia zaidi Kiingereza. So Shakibu ameandika kwamba "Dear social media fans, I would like to address a concerning issue regarding recent tabloids rumors that I'm having affairs outside my marriage", akiwa anamaanisha kwamba wapendwa mashabiki zangu, nataka nielezee kuhusiana na udaku au rumors, yani maneno ambayo yanasemekana ambayo amekuwa yakisambaa mitandaoni kwamba yeye Shakibu amekuwa na mahusiano mengine nje ya ndoa yake. Kwa hiyo Shakibu amekuja kulizungumzia hilo swala kwamba anataka aweke vitu clear kwamba kuhusiana na rumors ambazo zinaelezea kwamba yeye ana mahusiano mengine Nje ya ndoa yake. Nadhani hiki ndo kitu ambacho kilipelekeaga Zari na Shakibu akawa wanaachana, na hisi inatokana na kwamba kuna hizo rumors zimekuwa zikiendelea mitandaoni kwamba Shakibu ana mahusiano mengine nje ya ndoa yake. Umeona? Kwa sasa Shakibu ameona kwamba vile vitu vimekuwa ni too much, ameamua sasa avielezee kupitia ukurasa wake wa Instagram. Kwa hiyo ndo ameandika hivyo. Akuishia hapo, Shakibu akaendelea kuelezea, akaandika kwamba "It has come to my attention that there is have been fake stories circulating suggesting I'm cheating on my wife." Akiwa anamaanisha kwamba amegundua kwamba hivi karibuni kumekuwepo na stori ambazo si za kweli zimekuwa zikisambaa zikiwa zinahusiana na yeye kumchiti mke wake. Umeona bwana, Shakibu huyo anajitetea hapa, au tunaweza kusema kwamba ana express his side of the story, yani anazungumzia sasa kwa upande wake. Akaendelea kusema kwamba I want to make things clear, yani nataka niweke vitu wazi. Some women are valued clients and supporters of King Charm Collection, akiwa anamaanisha kwamba kuna baadhi ya wanawake ni clients, yani ni wateja mashuhuri na masupporters wa King Charms Collection. Yani huyu jamaa nadhani ana biashara zake anazifanya. Kwa hiyo kuna wanawake ambao huaga wanaenda kwenye biashara zake kumsupport. Akaendelea kusema kwamba they are not romantically involved with me, yani sina mahusiano yoyote yale ya kimapenzi nao. No do I have any intentions of engaging in private relationship with them, na pia vile vile wala sina hata mipango ya kuingia katika mahusiano binafsi na wao, or any other women for that matter, na sio tu hao wateja, lakini hata wanawake wengine, mwanamke mwingine au wanawake wengine wowote. Akaendelea kusema kwamba as a married man, yani kama mwanaume ambaye nimeoa, my love and commitment lie with my wife, akiwa anamaanisha kwamba kama mwanaume ambaye nimeoa, upendo wangu na commitment yangu ipo na mke wangu. Akaendelea kusema kwamba I request everyone to please refrain from spreading these baseless rumors and propaganda, akiwa anamaanisha kwamba bwana, ninaomba mtu yoyote yule aache kusambaza hizi rumors na propaganda, ni aache kusambaza huu udaku, mambo ya kusema kwamba Shakibu anamchiti Zari. Mimi sijawahi kusikia, lakini Shakibu ameamua alizungumzia hilo, na hisi labda kuna sehemu watu walikuwa wanazungumza hizo habari, kwa sababu hata Juma hajawahi kuzungumza, sijawahi kumsikia Juma hata siku moja akisema kwamba Shakibu anamchiti Zari, ila uwaga na ripoti kwamba Shakibu na Zari wametengana au Shakibu na Zari wamerudiana. Hivyo ndio vitu ambavyo anavyovizungumza, lakini labda huenda hivi vitu vina spread huko South Africa au Uganda, kwa sababu hapa Bongo Juma Lokole ndo waga anatoaga sana udaku kumhusu Zari, na sidhani kama ameshawahi kuzungumza kitu kama hiki kwamba Shakibu anamchiti Zari. So Shakibu amezungumza hii, huenda labda inatokea South Africa au Uganda. So tuendelee. Akaendelea hapa kusema kwamba as they are not only untrue but also harmful to my marriage and personal and professional reputation, akiwa anamaanisha kwamba hizo rumors za uongo ambazo zinaendelea kwamba yeye anamchiti Zari, sio tu kwamba zinaumiza biashara yake, zinaumiza hata mahusiano yake ya ndoa, lakini pia vile vile zinaumiza hata profession yake, yani reputation ya profession yake, yani hata kazi yake kwa ujumla. Unajua kwamba huyu ni socialite, watu wengi sana wanamfuatilia. Kwa hiyo vitu kama hivi vinaharibu hata image yake, public image yake kwa ujumla. Akaendelea kusema kwamba let's all show understanding, naombeni wote tuonyeshe uelewa and respect for each other, na pia tuheshimiane. Thank you for your continued support and understanding, ninawashukuru kwa support yenu ambayo imekuwa ikiendelea, mkiendelea kunipa na kunielewa. So Shakibu ameandika hivyo. Huyu jamaa anaandika kama mwanasheria, ameandika vizuri sana by the way, actually ameandika vizuri sana kama mwanasheria. Umeona bwana, amejieleza vizuri short and clear au long and clear, lakini ujumbe umefika. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.